Mkoani Morogoro, kesi inayowakabili wabunge wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Suzan Kiwanga wa jimbo la Mlimba na Peter Lijualikali wa jimbo la Kilombero pamoja na makada wengine wa chama hicho inaendelea hivi sasa katika mahakama ya hakimu mkazi Morogoro. Na kujua zaidi tunaungana mbashara kwa njia ya simu na mwenzetu Robert Mayungu. Mayungu, habari ya wakati huu, tayari kesi imeshaanza kusikilizwa ama la?
Studio ya kesi kwa sasa wameshaingia hapa mahakamani. Lakini kwa leo kuna utofauti kidogo kwa sababu mpaka muda huu anaingia mtuhumiwa mmoja ambaye ni mbunge Peter Lijualikali wa Kilombero hakuweza kufika mpaka muda huu ninavyoongea mimi na wewe, ila watuhumiwa wengine, mbunge mmoja akiwepo Suzan Kiwanga na wafuasi wengine wako hapa, na kilichopo ni kwamba hakimu mfawidhi wa mkoa wa Morogoro naye hayupo, nadhani ana udhuru. Kwa hiyo anasikiliza hakimu mwingine ambaye ni Ivan Msaki, na kinachoonekana ni kwamba kesi hii itaahirishwa tena kusikilizwa kama ilivyopangwa kutokana kwanza kukosekana kwa Peter Lijualikali wa Kilombero pamoja na hakimu mfawidhi wa mahakama hii ya mkoa wa Morogoro. Lakini kesi hii kwa ninavyodokezwa mpaka sasa hivi tayari mbunge anatoka pamoja na wafuasi hao wengine wameshakubaliana kwamba tarehe 29 mwezi huu wa tatu watarudi tena mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa, kwa sababu bado ni zile nani za awali awali hivi waweze kusikiliza, wapange sasa siku ya kwanza kesi kamili.
Umetujulisha sababu za hakimu kuto kuwapo kutokana na udhuru. Je, kwa mbunge Peter Lijualikali imeshajulikana nini kimemfanya leo ashindwe kufika mahakamani hapo?
Na kwa upande wa nilivyouliza mara kwanza kwa huyu ambaye yuko kwa mbadala wake ni kwamba ameshindwa kufika tu kutokana na matatizo ya hapa na pale, lakini hakuweka wazi kwamba ni sababu zipi ambazo zimemfanya ashindwe kufika. Lakini alichokisema hakimu Ivan Msaki ni kwamba watakapokuja sasa tarehe 29 mwezi wa tatu, na ni wiki ijayo Ijumaa, kwamba asikosekane hata mtu hata mmoja ili iweze kusikilizwa, kwa sababu hakimu mfawidhi wa mahakama hii Mary Mndembele ataondoka, ataenda likizo. Kwa hiyo ni vyema wakakaa sasa hivi watakapokuwa wamepangiwa tarehe ambayo ni tarehe 29, watuhumiwa wote wawe wamefika mahakamani kwa ajili ya kesi yao sasa kuanza kusikilizwa kamili.
Kwa faida ya mtazamaji anayetufuatilia hivi sasa, wabunge hawa wawili pamoja na makada hawa wengine wa Chadema wanakabiliwa na kesi ipi hasa ya msingi?
Kesi ya msingi, kesi hii ni namba 43 ya mwaka 2019 ambapo wanatuhumiwa kwa makosa 8 walioyatenda kipindi cha marudio ya uchaguzi mdogo wa udiwani, na makosa kubwa likiwemo mojawapo la kuharibu mali kwa kuchoma moto pamoja na kufanya kukusanya watu katika ule wanaita kwamba wamekusanya watu bila kutumia zile taratibu ambazo zinatakiwa za mkusanyiko kwa watu.
Mayungu, asante sana. Huyu ni mwenzetu Robert Mayungu tukizungumza naye moja kwa moja kutoka huko mkoani Morogoro akiwa katika